Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya pili ya semina yetu. Haleluya. Na wakati tunajiandaa kuendelea na siku ya pili, nataka uandae Biblia yako na daftari lako. Haleluya. Na uelewe ya kwamba semina ni shule. Haleluya. Semina ni shule kama zilivyo shule nyingine. Haleluya. Kwa hiyo jiandae kupata shule. Amen. Uko tayari? Sema Roho Mtakatifu, nipo tayari kusikia kutoka kwako. Amen. Amen. Basi siku ya jana tuliweka msingi wa somo letu ambalo linatupeleka katika semina hii ambalo ni siku za mwisho. Siku za mwisho. Na nikasema kwa habari ya siku za mwisho, Yesu aliziongelea sana, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu nyingi tofauti tofauti, kanisa siku hizi haliongelei sana habari za siku za mwisho. Kanisa linajaribu kuongea vitu ambavyo vitawafurahisha watu. Pale mtu ambapo hana hela umwambie kwamba Yesu alikufa maskini ili uwe tajiri, basi anafurahi. Lakini kuna mambo muhimu ambayo tunatakiwa tuongee zaidi ya hayo tunayoyaongea na tujenga wakati huu, lakini yapo ambayo tunatakiwa kuyasikia zaidi kwa ajili ya ulimwengu ule ujao, ambao ni muhimu sana kuliko ulimwengu huu. Kwa sababu hapa duniani Biblia inatuambia kwamba sisi ni wapitaji tu. Ni wapitaji tu. Na mpitaji huwezi kuanza kujenga nyumba mahali ambapo unapita. Kuna mahali ambako ndio makao. Yesu akasema ninaenda kuandalia makao, ili mahali nitakapokuwepo na ninyi ndipo mwepo. Na tunaona utawala wa Yesu ni wa umilele, tutatawala naye milele. Haleluya. Hapo ndipo penye makao yetu. Hapa duniani sisi ni wapitaji tu. Kibiblia hapa tunapita, kwa hiyo tunatakiwa tuyaandae mazingira kwa ajili ya kwenda kutawala na Yesu milele. Haleluya. Sasa jana tuliongea kwa kifupi sana, lakini tulikuwa tunaweka utangulizi wa semina yetu. Lakini leo nataka twende moja kwa moja. Niliongea jana kwa habari ya kifo, mtu akifa anaenda wapi? Mnakumbuka? Nikasema mtu akifa kipindi cha Agano la Kale, mtu akifa tulisema anaenda wapi? Chini. Haleluya. Mtakatifu akifa Agano la Kale alikuwa anaenda wapi? Chini. Mwenye dhambi akifa alikuwa anaenda wapi? Na yeye chini. Lakini huko chini kuzimu kulikuwa kumegawanyika katika sehemu ngapi? Mbili. Kuzimu ya juu na kuzimu ya chini. Kuzimu ya juu ilikuwa ni ya wale watakatifu waliokufa katika Agano la Kale, ambalo tunaona kina Ibrahimu. Haleluya. Na palijulikana pale kuzimu ya juu palikuwa maarufu kama kifuani kwa Ibrahimu. Sawa sawa. Kuzimu ya juu ilikuwa ina jina la kiumaarufu kama kifuani kwa Ibrahimu. Na tunaona kuzimu ya chini ndipo kuzimu ile ambayo wenye dhambi na waliokufa katika hatia mbalimbali walikuwa wanaenda kuzimu ya chini. Na tukasema ya kwamba kuzimu ya juu ilikuwa ina furaha, lakini kuzimu ya chini ilikuwa ina mateso. Na kibiblia kuangalia kuzimu ya juu ilivyokuwa na furaha na kuzimu ya chini ilivyokuwa na mateso, tukaangalia kwa habari ya tajiri na Lazaro. Haleluya. Tukaangalia kwa habari ya tajiri na nani? Na Lazaro. Inaonyesha picha halisi ya kuzimu ya juu na picha halisi ya kuzimu ya chini. Haleluya. Sasa tukaona kabisa kwamba kipindi cha Agano Jipya mambo yalibadilika.
Kwa wale waliokuwepo jana, najaribu kuweka muhtasari kuwasaidia wale ambao hawakuwepo jana ili tuweze kwenda pamoja. Tukasema baada ya Yesu kufa kushuka chini, alienda kugeuza utaratibu kule, akaacha ile kuzimu ya chini ikabaki kule kule chini, ile kuzimu ya mateso ikabaki kule kule. Akaichukua ile kuzimu ya juu akapanda nayo mbinguni, mahali ambapo pana raha, ambapo panaitwa paradiso. Haleluya. Hiyo eneo la paradiso na eneo la kuzimu, wote waliopo paradiso na kuzimu wanasubiria hukumu ya mwisho. Wote wanasubiria hukumu ya mwisho. Na sisi tulio hai leo, ikiwa tutakufa katika utakatifu, tutapanda juu, tutaungana na wateule wale ambao walipata nafasi ya kwenda huko, na sisi tutakaa huko tukisubiria hukumu ya mwisho.
Amen.
Na wale watakao kufa dhambini watashuka chini kule, wataungana na wale wa kuzimu ambao wanapata shida, na wao wanasubiria hukumu ya mwisho. Na ndio maana katika Waebrania wanasema baada ya kifo ni hukumu. Hukumu ya kwanza ni ipi? Maana ile tunasema ni hukumu ya mwisho. Hukumu ya kwanza ni ipi? Hukumu ya kwanza ni ile ambayo unakufa leo, unahukumiwa kwamba unaenda kuzimu ama unaenda wapi? Paradiso. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo ukifa hapa, na ndio maana huwa tunasema kuna baadhi ya elimu tulizipata huko nyuma ya kwamba unaweza ukamwombea mfu. Wapendwa, hakuna maombi yatakayoweza kubadilisha hatima ya mtu ambaye amekufa. Utakatifu uanze leo, kwa sababu hakuna namna eti ukifa huku tuliobakia tunaweza tukaanza kukuombea wewe ukatoka kuzimu halafu ukaenda paradiso.
Amen.
Hamna hiyo, hamna. Kwa hiyo hiyo elimu iondoe. Na ndio maana hapa hatuna ibada za kuwaombea waliokufa. Hatuna namna. Jukumu la mtu aende wapi lipo mikononi mwa mtu mwenyewe.
Amina.
Na ndio maana tunahubiri ili usije ukafa dhambini ukajikuta umeenda kuzimu badala ya kwenda wapi?
Paradiso.
Paradiso. Nakumbuka ukishaenda kuzimu hakuna namna ambayo unaweza ukaondoka ukarudi tena paradiso. Hamna. Yaani ukifa dhambini ndio imetoka. Hakuna namna unaweza mtu akaku aidha maombi ama ikatokea, hakuna neema, hakuna neema ya kumtoa mtu kule kuzimu akaenda paradiso. Kwa maisha ya utakatifu, maisha ya wokovu ni kitu muhimu sana. Tunapoongelea kwa habari ya wokovu, bado hatujauongelea wokovu halisi. Tunaongelea wokovu katika hali ya ushabiki, lakini wokovu ni kati ya kitu muhimu sana kuliko vyote. Kwa sababu dhambi, mnakumbuka jana niligusia nikasema hivi, mauti ni kitu, ni kutenganishwa, si ndio?
Ndio.
Na tukasema hivi, mauti ipo mauti ya kwanza na mauti ya pili. Nakumbuka jana tuliongea hicho, eh?
Yes.
Tukasema mauti ya kwanza ni ile ambayo inatenganisha mwili na roho. Hiyo ni mauti ya kwanza. Mauti ya pili ni ile mauti ya pili ambayo tuliisoma jana kwamba yeye yenyewe sasa ile roho inatengana na Mungu. Yaani kuna roho ambazo zinaenda kuzimu, zinaangukia huko, hazitakuwa na Yesu tena. Yaani huko ndio maisha forever, moja kwa moja. Hiyo ni mauti ya pili ambayo tumeisoma jana kwenye kitabu cha Ufunuo.
Amina.
Na nitakuja kufundisha hapa tuone kuna wachache ambao wale ambao watapona kipindi cha dhiki kuu. Kipindi cha dhiki kuu. Dhiki kuu itakayoanza, kuna wale watakaokataa chapa ya yule mnyama kwa mateso mengi hadi kufa.
Itawagharimu kuikataa ile chapa ya mnyama mpaka kufa. Wale ambao sio kitu rahisi, wale ndio watakutana na wenyewe na ufufuo mwingine. Sasa kesho muda mwingine nitakuja kueleza aina za ufufuo utakaotokea. Kuna wale watu ambao watafufuka kipindi cha unyakuo, lakini hapa katikati kuna aina mbili tatu nitakuja kufundisha. Sitaki niende huko sana, sio somo la leo. Aina za ufufuo, kuna watu wengine wale watakaoweza kuvumilia ile dhiki kuu, wakaikataa ile alama ya mnyama. Baada ya kuikataa ile alama ya mnyama hadi kufa, watakatwakatwa, watakufa. Wale watu nao hawatapitwa, watakutana na ufufuo mwingine kabla ya kurudi kwa Yesu mara ya pili na kutawala kwa miaka 1000. Na kuna wengine pia watafufuliwa hapo, tutakuja ongea sio muda mrefu. Lakini leo nataka niende kwenye somo la leo. Nadhani umepata picha halisi. Haleluya.
Amen.
Leo nataka twende tukaangalie kwa habari ya unyakuo. Unyakuo. Kwa habari ya unyakuo. Kwa habari ya unyakuo. Unyakuo ni kurudi kwa Yesu kulichukua kanisa. Unyakuo ni kurudi kwa Yesu kulichukua kanisa. Na ninapoongelea unyakuo, ninaomba usije ukachanganya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Sio hichi ninachokiongelea hapa. Kwa usichanganyikiwe, mbele huko tutakuja kutana nacho. Sasa sawa? Hapa ni unyakuo, sio kurudi kwa Yesu mara ya pili. Huu ni unyakuo. Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Kipindi hiki hatutamuona. Ni kitu cha kufumba na kufumbua. Kufumba na kufumbua. Kuna mambo kadhaa tutayaangalia kitakachotokea. Kufumba na kufumbua. Haleluya. Sasa kipindi hiki nataka tusome kwenye maandiko. Moja, fungua Tesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 hadi wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 na wa 17. Alafu mtu mwingine mwenye maiki afungue Wakorinto wa kwanza 15. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 50 hadi wa 53. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na wale mnaoandika na daftari, kuna pointi nitawapa mziandike mkae nazo. Haleluya. Yes, kwa sababu katika uchaguzi wa pointi tunatofautiana. Mwingine anaweza akaacha pointi ya muhimu akaandika nyepesi. Haleluya. Hapo akajikuta una daftari lakini halina vitu vizito. Haleluya.
Amen.
Nataka usome Tesalonike wa kwanza.
Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 16 inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko,
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
mbinguni na sauti ya malaika mkuu
na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu,
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu,
Sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu
ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele
ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
milele.
Sasa nitakuambia tena urudie, alafu nikueleze hatua zilizopo. Nataka yule wa Wakorinto wa kwanza kama ishafika sura ya 15.
Mstari wa 50 mpaka 53. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, Lakini sote tutabadilika.
Hatutalala sote, lakini sote tutafanya nini?
Lakini sote tutabadilika. Tutabadilika.
Tutabadilika.
Kwa dakika moja,
Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua,
kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
wakati wa parapanda ya mwisho.
Maana parapanda italia na watu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, basi wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Nasi wote tutafanya nini?
Tutabadilika.
Tutabadilika. Sasa nataka uangalie haya yote yaliyotamkwa. Hatua itakuwa kama ifuatavyo. Hatua itakuwa kama ifuatavyo. Ile parapanda itakapolia, iwe ni saa hizi, iwe ni dakika 5, kwa sababu hatujui siku wala saa. Maandiko yanasema ni kufumba na kufumbua.
Na kufumbua.
Parapanda itakapolia, kuna mambo yatafanyika kwa wakati mmoja, lakini yote yatafanyika kufumba na kufumbua.
Na kufumbua.
Unaona hapo ulivyofanya hivi, ndio itakuwa tayari kila kitu kimekamilika. Hapo ukimwangalia kila mtu, ikifika dakika kadhaa anafanya hivi. Sawa sawa? Ile kufanya hivi ta, hayo mambo matatu yote yameshafanyika kwa wakati mmoja. Yaani ta, hamna muda wa kuongozana sala ya toba ikifika muda huo. Yaani ta, kufumba na kufumbua, tayari parapanda italia.
Na kufumbua.
Yule malaika atakayeipuliza ile parapanda itakapolia, maandiko yanaeleza, yanasema cha kwanza, wale waliokuwa paradiso, wale waliokuwa paradiso wote watairudia miili yao, watarudi kwenye miili yao. Hata kama mwili ulikuwa umesagika kwa ajali kabisa, hadi hawaoni mifupa, mahali pale ule mwili upo, ile roho itarudi kwenye ule mwili. Kwa sababu maandiko yanasema hakuna atakayemtangulia mwenzie. Yaani waliotangulia katika kifo, waliokufa katika haki, na sisi ambao tutakuwa hatujafa wenye haki, hakuna atakayetangulia kwenye ile parapanda. Hakuna atakayetangulia kwamba mimi mwenzenu nimewahi, mmefika saa ngapi? Dakika 10. Mimi mbona toka jana. Hamna hiyo. Wote itakuwa ni dakika hii moja. Kwa sababu gani? Kufumba na kufumbua. Miili yote iliyo ya watu waliokufa itarudiwa na watu wao. Halafu hapo hapo ile miili haitakuwa na kazi. Yaani ni kitendo cha kurudi, halafu wakisharudi hapo hapo na sisi tulio watakatifu ambao tutakuwa hatujafa, wote kwa pamoja tunavishwa miili mipya. Halafu hapo hapo wote tunafanya nini? Tunanyakuliwa. Ni kitendo cha kufumba na kufumbua.
Na kufumbua.
Haleluya.
Amen.
Umepata picha ya unyakuo?
Amina.
Unyakuo utakuwa hauna cha kujitetea. Unyakuo unatakiwa maandalizi ya wakati wote. Usije ukasema naacha wokovu nitakuja kuurudia mwaka ujao. Unaweza ukashangaa umepishana na unyakuo. Na unyakuo utakapotokea, kimsingi watu watakuwa hawaelewi kama unyakuo umetokea. Sio kwamba itakuwa ni elimu inayojulikana kwa watu wote. Kwa sababu watu watashangaa tu. Kutakuwa kuna watu hapa Mbutu wanatangaza, jamani mwenzenu mjomba haonekani. Sasa bwana, na mimi mtoto wangu leo haonekani. Jamani, na mimi mume wangu haonekani. Tulikuwa tumefunga mlango, tumelala, ghafla nashangaa haonekani. Mwingine anasema na mimi kakaangu anaenda kazini hajarudi. Itakuwa ni taharuki. Mkiona mnaulizana hivyo, mjue wenzenu wameshanyakuliwa, nyinyi mmebaki. Siku kishaona hivyo, ukaona na vyombo vya habari vinasema kwamba Tanzania watu wengi wamepotea siku ya jana, hatujui ni nini kinachoendelea, tunaendelea kuwatafuta, jeshi la polisi, hadi huyo anayotangaza amebaki. Kwa lazima uelewe ya kwamba katika hali ya unyakuo, kuna taarifa ukishazisikia ujue umebaki. Kwa sababu hakuna part 2 ya unyakuo. Ikitokea paa, huwezi kusema wengine watakuja kuchukua labda baada ya dakika 20. Hakuna. Ukibaki umebaki. Maana unaweza kujitia moyo kusema labda Mungu ni wa rehema, anaweza akageuka tena leo akaturudia wengine baadaye. Hamna hiyo. Yaani ukishaona pa unyakuo, ujue kanisa, muda wa kanisa umeisha, tayari ushaingia. Yaani kipindi hicho unauliza wako wapi? Ushaingia tayari kwenye dhiki kuu. Tayari ushaingia kwenye dhiki kuu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo watakaotwaliwa ni wale waliookoka na kuishi maisha matakatifu. Hao ndio watakaotwaliwa. Waliookoka na kuishi maisha matakatifu, hao ndio watakaotwaliwa.
Matakatifu.
Na ndio maana maandiko yanasema hivi, kama utaweza kuvumilia hadi mwisho. Nini maana yake? Unaweza ukaokoka leo ukaacha wokovu. Tulishaona watu waliookoka leo ni waganga kienyeji. Walishamkana Yesu kabisa. Watakaonyakuliwa ni wale ambao wameokoka, wanaishi maisha ya utakatifu, lakini hakuna ajuae. Ukisoma katika kitabu cha Marko, fungua kitabu cha Marko sura ya 13 mstari wa 32. Hakuna ajuae unyakuo utatokea lini. Haleluya. Na maandiko yanaeleza kabisa kwamba unyakuo utatokea kipindi watu wapo kwenye shughuli zao za kila siku. Wapendwa, shughuli za kila siku zisituchanganye. Ukadhani ya kwamba unyakuo utakwambia jamani, acheni kufanya kazi, Yesu kesho anakuja kunyakua. No, no, no. Kila mmoja unyakuo utamkuta mahali ambapo yupo kwenye shughuli yake ya kila siku. Haleluya. Walinzi watanyakuliwa wakiwa kwenye malindo yao. Mkulima atanyakuliwa akiwa shambani. Haleluya. Mfanyakazi atanyakuliwa akiwa kazini kwake. Haleluya.
Amina.
Hadi kondakta atanyakuliwa akishakuwa kwenye gari lake. Ile kipindi anasema Mwananyamala, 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 mnashangaa konda, jamani, konda mbona husemi tunashuka wapi? Kumbe mwenzenu ameshaondoka. Haleluya.
Amen.
Hakuna anayejua. Soma hapo.
Marko sura ya 13 na mstari wa 32 nasema, walakini habari ya siku ile
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuaye,
na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba.
hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Anaye control unyakuo ni Baba, hata mwana hajui. Kwa hiyo hakuna ajuae. Hiyo ni siri imefichwa kwa Baba, hata mwana hajui. Endelea, mstari wa 37. Huu ni mstari wa ngapi nimemaliza?
32.
32. Sawa sawa.
Ndio.
Nimesema hadi mstari wa ngapi? 37. Endelea.
Niendelee 33.
Endelea mpaka mstari wa 37.
Angalieni, kesheni, ombeni.
Angalieni, kesheni, ombeni.
Kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo.
Hamjui wakati ule utakapokuwapo.
Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili hafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni.
Kesheni. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema tufanye nini? Tukeshe. Kukesha maana yake nini? Sio kuja kwenye mkesha. Kulinda utakatifu mchana na usiku. Ndio maana ya kukesha kwa lugha hii ya kibiblia. Kesheni. Usije ukasema acha nichepuke kidogo, niache kazi, niache wokovu, nitarudia baadaye. Maandiko yanasema kesheni. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka uandike kwenye daftari lako mtiririko wa unyakuo utakuwa kama ifuatavyo. Nataka uangalie huo mtiririko wa unyakuo. Mtiririko wa unyakuo vile utakapokuwa, ili na wewe upate kuwa na fahamu. Sema, andika tu kwamba mtiririko wa unyakuo utakuwa kama ifuatavyo. Mtiririko wa unyakuo utakuwa kama ifuatavyo. La kwanza ni kwamba Yesu atarudi toka mbinguni ambako amekuwa akituandalia makao. Tunaona ile Yesu kutuandalia makao. Sasa anarudi sasa kulinyakua kanisa, kwa ajili ya kwenda kwenye makao aliyokuwa akituandalia. Haleluya. Unyakuo unalinyakua kanisa kwenda kwenye makao. Unaweza ukaandika Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 3. Utakutana na Yesu anasema anaenda kutuandalia makao. Haleluya. Halafu kitakachofuatia, waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Tulishasoma kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 na wa 15. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Haleluya. Namba 3, watakaokuwa hai wakati Yesu anakuja watabadilishwa. Watakaokuwa hai wakati Yesu anarudi watafanya nini? Watabadilishwa. Watabadilishwa. Kwa sababu hii miili ya kuharibika haitakiwi mbinguni. Hii miili ya kuharibika, hakuna mwenye mwili wa kuharibika atakayenyakuliwa. Ni lazima mwili wa utukufu tuuvalishwe mwili wa utukufu ili tuweze kunyakuliwa. Kwa sababu hii miili ya magonjwa, hii miili ya mateso, hii miili ambayo ina mawazo tunaiacha. Tunavalishwa miili mipya isiyokuwa na mateso. Haleluya. Isiyokuwa na maumivu, ndio tunanyakuliwa naye. Namba 4, waliofufuliwa na watakaokuwa wamebadilishwa wote watanyakuliwa hewani. Hapo ni tendo la pamoja. Waliobadilishwa na wale wengine wote tunanyakuliwa. Baada tu ya kunyakuliwa, pap, kitakachofuatia baada ya hapo itakuwa ni hukumu ya watakatifu. Yaani tukishanyakuliwa pap hapo juu tunaenda mbinguni. Cha kwanza, tukio la kwanza baada ya unyakuo ni hukumu ya watakatifu. Tukio la kwanza baada ya unyakuo ni hukumu ya watakatifu. Haleluya. Unaelewa haya mambo vizuri eh? Tunaenda pamoja eh? Kama kuna mahali ninaenda haraka, nyosha mkono usema, mtumishi wa Mungu naomba uende spidi ndogo, sababu nataka uelewe kiasi kwamba mambo haya ya habari ya siku za mwisho hata ukiamshwa usingizini uwe unayaeleza kama maji. Haleluya, kama maji. Hukumu ya watakatifu. Haleluya. Ambapo tathmini ya kazi ya utumishi na maisha ya wokovu ndio hukumu ya watakatifu. Tathmini ya kazi ya utumishi na maisha ya wokovu. Kwa sababu kuna watu wameokoka leo, unyakuo unatokea leo. Ukifika pale unaulizwa tathmini ya wokovu wako ni nini? Huyu mtu ameenda mbinguni kwa sababu ameokoka, lakini hana cha kushikilia kinachoweza kumpa nafasi. Kwa hiyo ataonekana tu huyu ni okay, mwekeni pale, hakuna cha kumtathmini kwa sababu ndio ameokoka. Lakini wewe uliokoka lini? Uliokoka siku fulani. Okay, tathmini itaanza hapo. Haleluya. Tutakuja sio muda mrefu. Lakini baada ya tathmini, kitakachofuatia hapo ni sherehe ya mwana kondoo. Hivi ni vitu vitakavyoongozana. Sherehe ya mwana kondoo. Kwa hiyo inaanza hukumu ya watakatifu, halafu inafuatia sherehe ya mwana kondoo. Hukumu ya watakatifu, halafu inafuatia sherehe ya mwana kondoo. Sasa kesho tutafuatisha kitakachofuatia hapo, lakini leo tujifunze hivi hukumu ya watakatifu na sherehe ya mwana kondoo. Nataka uelewe vizuri, uelewe vizuri kwa habari ya hukumu ya watakatifu na sherehe ya mwana kondoo. Haleluya. Tunapoongelea kwa habari ya hukumu ya watakatifu, hukumu Hii sio ya kwenda jehanamu, lazima uelewe. Hii hukumu haimtoi mtu kwamba umenyakuliwa pa alafu anasema wewe dhambi kuna moja rudi. Haimhusu mtu kurudi tena jehanamu. Hii ni hukumu ya watakatifu ambayo hukumu hiyo inapimwa kazi za wale watu ambao tumenyakuliwa, kazi tuliyokuwa tukiifanya hapa duniani, tathmini yake inatolewa hukumu siku hiyo kwenye hukumu ya watakatifu. Na ndio maana mtu anapookoka awe anaelewa, ukiokoka sio kwamba ndio umemaliza. Kuna mambo ambayo unatakiwa uendelee kuyafanya ambayo hayo utaenda kukutana nayo kwenye hukumu hapo juu ya watakatifu. Haleluya. Haleluya. Hukumu ya watakatifu, tathmini ya wokovu wako na kazi. Tathmini ya wokovu wako na kazi. Haleluya. Sasa katika hukumu nataka uandike kwenye daftari lako ya kwamba kuna vitu vitakavyoangaliwa katika hii hukumu, na baada ya hii hukumu ya watakatifu kutakuwa kuna thawabu. Sawa sawa, eh? Hukumu ya watakatifu hii inabeba thawabu. Amen. Na hii thawabu ndio inaitwa taji. Taji. Hii thawabu inabeba ndio inaitwa taji. Sasa tutakapokuja hapo mbele tutaona kutakuwa kuna kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kuna kurudi kwa Yesu mara ya pili, ambapo tutakaporudi kwa Yesu mara ya pili, tutarudi pamoja naye kutawala miaka 1000. Sawa sawa. Kutawala miaka 1000. Tutaona hapo kuna vita Armageddon itakao tutaipitia. Halafu baada ya hapo Yesu atarudi mara ya pili. Hapo sasa atakaporudi mara ya pili kutawala miaka 1000, tutarudi naye tukiwa tayari tumeshavikwa mataji, ambayo pia nitakueleza hapo baadaye. Yale mataji yatakupa nafasi. Yale mataji yatakupa nafasi. Taji lako litakupa nafasi. Yaani katika utawala wa Yesu ule, kama ikulu iko hapa Dar es Salaam, kuna watu mataji yao yatawafanya wewe wanakaa posta. Haleluya. Na kuna watu mataji yao unajikuta tu ni kubwa, lakini unajikuta hili taji mwenyewe ukiliangalia unaanza kupanda gari unaelekea Mlandizi. Unaona hili taji ni la kukaa wapi? Mlandizi. Mwingine ana kauzi kadogo tayari anapanda basi la Sumbawanga. Kwa sababu yale mataji yanatupa nini? Nafasi katika utawala wa Yesu miaka 1000. Tutakuja kuelezea tutakapokuja huko. Haleluya. Lakini nataka uelewe hili zoezi lote linalofanyika hapa linafanyika kwa ajili ya kutuandaa kwa ajili ya utawala. Haleluya. Kwa sababu maandiko yanaeleza kwamba tutatawala na Yesu milele. Taji hili linatuandaa kwa ajili ya utawala. Sasa zoezi hili litafanyika kabla ya ile kutawala kwa Yesu miaka 1000. Kabla. Kwa haya ni maandalizi. Ni maandalizi. Kwa siku ile tunaenda kutawala, zile kipindi hukumu zinafanyika. Ile hukumu ya mwisho inaitwa kiti cheupe cha hukumu. Tutakuja huko. Inapofanyika inatukuta tuko na mataji yetu. Haleluya. Amen.
Amen.
Sasa nataka kwa haraka haraka uelewe kabla sijaenda kwenye kuangalia aina mataji, tuangalie hizi kazi zinazotathminiwa zitapimwaje. Hizi kazi zitapimwa kwa moto. Hizi kazi zitapimwa kwa moto. Haleluya. Tathmini itapimwa kwa moto. Fungua Korinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13.
Maana Siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto,
Yafunuliwa katika moto.
na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
Umesikia vizuri? Umesikia vizuri kilichosomwa? Au arudi? Umesikia? Anasema na ile kazi siku hiyo ya hukumu itajaribiwa kwa moto, kwamba hiyo kazi ni kazi ya aina gani. Ule moto, ile kazi ikiteketea, ipo kazi ambazo zitateketea na zipo ambazo hazitateketea. Lakini Biblia inaeleza kitu gani kitakachokuwa kinaangaliwa. Unaangaliwa utumishi, inaangaliwa kazi yako uliyoifanya hapa duniani. Sasa kitu kikubwa ambacho kitaangaliwa, wazungu huwa wanasema kwa Kiingereza, naomba niandike hapa kwa Kiingereza, kitu kikubwa sana hiki nataka uelewe kwenye hii taji, hii hukumu ya watakatifu. Kuna kitu kinaitwa motive. Motive. Motive behind. Motive behind. Motive behind. Motive behind kwa Kiswahili ni kwamba dhumuni la unachokifanya. Dhumuni la unachokifanya ndio kitu kitakachojaribiwa kwa moto. Kama ulikuwa unakuja kanisani kwa ajili ya mchungaji akuone, kuja kwako kanisani kutajaribiwa kwa moto. Kumepigwa moto, kuja kwako kanisani kunaanza kuwaka hivi. Tayari huyu alikuwa anakuja kanisani kwa ajili ya mchungaji amuone. Kama ulikuwa unatoa, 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 wow, huyu ni mtoaji, tunataka tujaribu kwa moto, hukumu itatolewa kwa moto. Unapigwa moto utoaji wako. Halafu ukipigwa moto utoaji wako, kinaonekana kinaitwa motive behind, ama kusudio la utoaji wako lilikuwa ni nini? Nilikuwa natoa ili kujionyesha kwa watu wanione kwamba na mimi ni mtoaji. Utoaji wako unaanza kuwaka moto kwamba hakuna kitu. Kwa hiyo kama ulikuwa unatoa halafu ukajaribiwa kwa moto ule utoaji wako, ukiwaka moto ukateketea, hakuna taji. Hakuna taji. Na ndio maana Yesu anasema, akasema hivi, wewe utakapompa mtu halafu kataka yule mtu ukajionyesha huko na thawabu yako umeshaichukua. Anasema ukitaka ile thawabu kipindi cha hukumu ya mwisho isiteketee, itakapojaribiwa na moto, ukimpa mtu ama ukitoa mkono wako wa kulia, wa kushoto usijue. Nini maana yake? Unapotoa usitoe kwa maonesho, toa kwa moyo ili thawabu yako uipate. Anapoongelea thawabu kwenye kitabu cha Mathayo, anaongelea ile siku ambayo vitu vyote vitajaribiwa kwa moto. Anasema ukiwa unaomba umejipaka, akasema umevaa magunia, umejipaka majivu, unatembea eti ndio umefunga. Umeshapata thawabu yako, sababu unafunga ili watu waone umefunga, umepata thawabu yako. Anasema hivi, siku hiyo mfungo wako utakapopigwa kiberiti kuangalia kazi, huo mfungo unashangaa unawaka moto hivi. Kwa sababu gani? Na unateketea wote, linabakia jivu. Hapa akwambia huu mfungo hauna thawabu, hauna taji. Kwa sababu gani? Ulikuwa unafunga kwa ajili ya kujionyesha kwa watu. Anasema wewe ukitaka kufunga, nawa vizuri, oga vizuri, vaa nguo vizuri, funga ili baba yako wa sirini unaongea naye yeye peke yake. Kwa hiyo siku ya mwisho utakapojaribiwa kwa moto ule mfungo wako, wanaona ule mfungo hauteketei. Kwa hiyo unahesabiwa kwa taji. Kwa kila unachokifanya, kama unawahi unafika hapa, unajishughulisha, unafanya hiki, hakikisha motive, hakikisha kusudio lako iwe ni kwa Bwana. Kwa sababu kuna watu wako kanisani, unaweza kuwa unafanya kitu lakini kwa mashindano, kwa mashindano. Acha nifanye hiki, nionekane mimi sasa hapo. Ni mashindano. Lakini mwingine anafanya hivyo hivyo lakini yeye hashindani. Wote mnaonekana mnafanya, mwingine anashindana, mwingine anafanya kwa ajili ya Bwana. Tutajuaje? Sisi watumishi tutawabariki tu, lakini siku hiyo moto ndio unajaribu. Je, ulichokuwa unashinda, aliyekuwa anashindana Aliyekuwa anafanya kazi kwa kushindana ama kwa majivuno ama kwa kujionyesha, na aliyekuwa anafanya kazi kwa moyo, vinajaribiwa kwa moto. Ukilielewa hilo, hutakuwa unafanya kazi ili mchungaji akuone, kwa sababu mchungaji akikuona thawabu yako, maandiko yanasema thawabu yako imeshatimia. Kwa maana gani? Hiyo thawabu hutakutana nayo mahali pale kwenye siku ya kuvishwa mataji. Ushaelewa sasa huo mstari maana yake?
Amen.
Kwa hiyo motive behind ni kitu muhimu sana. Sasa nataka twende kwa haraka haraka, tuangalie aina za mataji. Aina za mataji tutakazovikwa siku hiyo. Tutaangalia aina 5 za mataji tutakayovikwa siku hiyo. Aina ya kwanza ni taji isiyoharibika. Taji hii inatokana na ushindi wa mwamini dhidi ya utu wake wa kale. Ushindi wa mwamini dhidi ya utu wake wa kale, vile alivyoweza kujinyima mambo yanayompa furaha kwa kitambo kidogo kwa ajili ya Kristo. Vile ulivyoweza kujinyima, ukajitoa, ukajikana kwa ajili ya ufalme. Taji isiyoharibika. Tutafungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 hadi 27.
Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Yeah.
Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote.
Hujizuia katika yote.
Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Taji isiyoharibika.
Haribika.
Ameiongelea Paulo, taji isiyoharibika, ambayo hiyo inatolewa kwa wale ambao walijikana kupigana kinyume na utu wao wa kale. Nini maana yake? Mwanadamu yote ukiokoka, ukiwa ndani ya Kristo, unakuwa mshindi, kiumbe kipya wewe. Ya kale yamepita, tazama unatembea kwenye mapya. Ukitoka kidogo unaanza kushindana na utu wa kale. Na hata ukiwa ndani ya Kristo utajaribiwa pia kwa utu wa kale. Kama ulikuwa mlevi utajaribiwa kwa ulevi. Kama ulikuwa mzinzi utajaribiwa kwa uzinzi. Kama ulikuwa mwongo utajaribiwa kwa uongo. Sasa endapo utashinda ukawa na mwendelezo, kuna taji siku hiyo utakayovikwa, taji isiyoharibika. Lakini wapo wale watu ambao anatenda dhambi leo, anatubu, kesho anaenda kabisa, yaani sio kwamba hajui, anajua kabisa anaenda guest, twende twende tu twende, anaona kabisa, yani anaenda, sio kwamba ametekwa, ndo anaenda, na anajua kabisa yani hapa leo ni dhambi kwa kwenda mbele, na anaenda, anajua kwamba nikimaliza nitaomba nini? Toba. Ni ukweli utasamehewa, ukifa utaenda wapi? Mbinguni. Lakini taji isiyoharibika sio yako. Kwa ni ukweli kabisa, chochote utakachokifanya saizi, ukweli ni kwamba ukienda mbele za toba ukamwambia Bwana nisamehe, nimetenda dhambi hii, nisamehe, Yesu ni mwaminifu, anakusamehe. Ukimwambia Mungu naomba kuanza upya, yeye ni mwaminifu.
Anakupa neema ya kuanza upya. Lakini ni kitu gani unaingia gharama? Siku ya hukumu ya watakatifu, taji isiyoharibika sio ya kwako. Haleluya.
Amen.
Kwa kuna mambo yanakupeleka tu mbinguni, lakini yanakunyima taji. Lakini pia kujinyima hii taji isiyoharibika pia watapewa wale watu ambao wamejinyima vya kwao kwa ajili ya ufalme. Watavikwa taji isiyoharibika.
Amen.
Wale watu ambao wanaacha muda wa mambo yao wanaenda kufanya kazi ya Mungu. Kama hawa watu ambao tunaona leo wameenda hadi kugawa vipeperushi, wameacha ya kwao, wameenda kugawa vipeperushi. Hawa watu licha ya kwamba watabarikiwa hapa duniani, mbinguni watavikwa taji isiyoharibika.
Amen.
Wewe ambaye ulipoteza vitu vyako, ukachukua hela yako ukajigharimu, ukasema hivi, naomba hii hela hii wacha nipakie daladala niende nikagawe. Umetumia hela yako ambayo ungeweza kufanyia vitu vyako vingine, lakini umeichukua kwa ajili ya kufanikisha jambo la Mungu. Chochote utakachojinyima kwa ajili ya kufanikisha jambo la Mungu, unabarikiwa hapa duniani, kama mitume alivyoambiwa kwamba utabarikiwa hapa na huko juu pia. Huko juu utapewa taji isiyoharibika.
Amina.
Nini maana yake? Hakuna kazi ya Mungu isiyo na taji, wala hakuna kazi ya Mungu isiyo na baraka. Haleluya.
Amen.
Kila kazi unayoifanya mahali hapa ama sehemu yoyote ina thawabu yake leo na taji lake mbinguni. Kwa hiyo ninavyosoma haya, nataka mtu mmoja uendelee kujitia moyo. Kama unafanya kazi ya Mungu, endelea kufanya kazi ya Mungu. Usimwangalie jirani, wala usikatishwe tamaa na mtu wa jirani. Sikiliza, siku hiyo hatutavikwa mataji wote. Amesema hapa, anasema wanaoshindana ni wengi, mshindi ni mmoja. Wanaopiga mbio ni wengi, lakini atakayefika na kuvuka mstari ni mmoja. Hakuna zawadi ya watu 10 kwamba huyu amevuka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 10. Hakuna. Anayeonekana ni huyu mmoja. Kwa kwenye kazi ya Mungu simwangalie jirani, wala usikatishwe tamaa na jirani, kwa sababu hiyo taji itakuwa ni ya kwako, sio ya jirani. Haleluya. Kufanya kazi kana kwamba ni kwa Bwana. Ukizomewa, yani hata ukienda mtaani ukasema haleluya wapendwa, Bwana Yesu asifiwe, akwambia toka hapa wewe, uendelea tu. Kwa sababu gani? Kuna thawabu, kuna baraka hapa duniani na thawabu. Mitume akauliza akasema, Yesu, tumeacha vyote tukakufuata wewe, tumeacha vyote tukakufuata wewe. Akasema sikiliza, mtabarikiwa hapa mara 100, lakini kwenye kurithi ufalme pale kuna taji. Na lile taji wala usije ukaona kwamba sasa hili taji hili ya bwana, kwani wenye mataji na wasio na mataji wote tuko mbinguni? Sikiliza, wote tuko Tanzania, lakini wengine wako Tandahimba, wengine tuko Dar es Salaam. Haleluya. Taji la pili ni taji la furaha. Taji la furaha. Hili taji la furaha linatolewa kwa wale ambao maisha yao, juhudi yao iko ni kuwaleta watu kwa Kristo. Haleluya. Maandiko yanasema furaha. Hebu soma kitabu cha Luka. Fungua Luka sura ya 15 mstari wa 7. Luka sura ya 15 mstari wa 7.
Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
Yes. Biblia inaeleza ya kwamba kuna furaha mbinguni, malaika wanashangilia mtu mmoja anapotubu. Mtu mmoja anapotubu. Mbinguni kuna furaha. Na wewe utakayesababisha mtu mmoja atubu, wewe utavikwa hilo vazi ama taji la furaha. Kwa taji la furaha lipo kwa wale watu wanaofanya watu watubu. Kama mimi hapa sasa nakufundisha wewe, ndani yako moyo wako ukaguswa, ukasema leo nataka nianze maisha mapya, mimi nikifika mbinguni nitavishwa taji la nini? La furaha. Wewe utaondoka mahali hapa, utaenda kumhudumia mtu kule na yeye ataokoka. Mbinguni furaha, malaika wanashangilia mtu mmoja ameokoka. Wewe ukifika mbinguni unavishwa taji la nini? La furaha. Mpaka usome tena katika kitabu cha Wathesalonike. Na utaona katika hili taji la furaha Paulo alisema ya kwamba mimi nitavishwa taji la furaha kwa ajili yenu ninyi Wathesalonike. Kwa sababu aliwafikia Wathesalonike na Wathesalonike wakamrudia Mungu. Akajisemea kabisa ya kwamba nitavikwa taji la furaha. Haleluya. Haleluya. Na hili taji la furaha lipo kwa wote. Nataka tuangalie taji la furaha liko kwa wote. Usije ukajiuliza mimi ambaye siwezi kuhubiri sasa hilo taji ndio namaanisha ndio sina. Siwezi kuongea mie, hilo taji ndio limenipita. Halijakupita. Sawa sawa, una nafasi pia kulivaa hilo taji la furaha. Kwa sababu katika Biblia wapo waendaji, ambapo tunasoma kitabu cha Warumi sura ya 10. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 14 hadi wa 15. Waendaji, wale wanaoenda, waendaji. Soma.
Warumi sura ya 10 mstari wa 14. Basi wamwiteje yeye asiyemwamini? Tena wamwaminije yeye asiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Watamsikiaje pasipo mhubiri?
Ndiyo.
Kwa hapo wale wanaoenda, wale waendaji, wahubiri wale, kuna kuvishwa taji la furaha. Halafu kuna wale wawezeshaji. Soma Wafilipi sura ya 4. Andika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 14 hadi 15.
Lakini mlifanya vyema
Lakini mlifanya vyema
mliposhiriki nami katika dhiki yangu.
mliposhiriki nami katika dhiki yangu.
Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua,
Nanyi pia nyinyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi,
enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu.
katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, ila ninyi pekee. Wafilipi walisapoti huduma ya Paulo. Paulo hata alipokuwa Makedonia, Wafilipi walienda kumpelekea msaada Makedonia. Wafilipi hawakuwa wanamsaidia Paulo akiwa Filipi peke yake, hata akiwa mbali walikuwa wanafuatilia, jamani, leo mtumishi wa Mungu yuko wapi? Yuko wapi leo mtumishi wa Mungu? Ameenda Makedonia. Jamani, tuhusike na maisha yake. Tumpelekee hiki, tumpelekee hiki, tumpelekee hiki. Jamani, wengine tafuteni nauli, wengine fanyeni. Walikuwa wanahusika Wafilipi. Wafilipi, kanisa lile la Filipi linaahidiwa kuvishwa taji la furaha. Hata Paulo alipokuwa gerezani, ni wangapi, ni nani aliwapelekea msaada? Wafilipi walienda kumpelekea msaada Paulo alipokuwa gerezani. Ndio Paulo akiwa gerezani akaandika waraka wa Wafilipi. Kwa waraka kwa Wafilipi ni kati ya zile nyaraka ambazo Paulo ameandika akiwa gerezani. Anashukuru kwa kujitoa kwao kwamba ninyi katika dhiki yangu mmekuja kuniangalia. Walijikusanya akasema, jamani, twende tukamwangalie mtumishi wa Mungu yuko amefungwa kwa ajili ya kazi ya kitume. Wakaenda. Akamwambia nyinyi mtavishwa taji. Haleluya. Haleluya. Lakini pia waombeaji, mtu anayeombea huduma ni sehemu ya watu ambao watavishwa taji la furaha. Kwa sababu haya mambo hayawezi kusimama bila waombaji. Wapo walioomba huduma hii imefanikiwa. Wapo walioomba semina imefanikiwa. Wale watu watavishwa taji la furaha. Ukisoma katika kile kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Usichoke leo kusoma maandiko. Haleluya. Andika, andika, kisha daftari lako linaandika maandiko yote. Haleluya. Soma Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Inasema, hatimaye ndugu, tuombeeni. Neno la Bwana liendelee Na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu.
Tuombeeni. Ukipata nafasi ya kuombea HVC, ombea. Ukipata nafasi ya kumwombea Pastor Myamba na mke wake na watoto wake, ombea. Ukipata nafasi ya kuombea viongozi wa kanisa, ombea. Ukipata nafasi ya kumwombea jirani yako katika kanisa, mwanaseli mwenzio, muombee. Nini maana yake? Kuna taji la furaha.
Amina.
Haleluya. Na haya mataji sio yale mataji kama ya graduation unavishwa leo alafu kifika pale mbele unalivua unaondoka nalo. Usiwe na picha ya taji la namna hiyo. Hilo taji tutatawala na Yesu milele tukiwa na mataji yetu. Haleluya. Taji jingine la tatu ni taji la uzima. Taji la uzima. Taji la uzima. Taji hili linawahusu wale waliovumilia mateso hadi wengine wakafa kwa ajili ya imani. Taji la uzima. Kuna watu wamevumilia mateso, wapo waliokufa kwa ajili ya imani. Wapo watu wengi tu wamekufa kwa ajili ya imani. Haleluya. Wanavikwa taji la uzima. Amen. Tusoma katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza. Yakobo sura ya kwanza
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 nasema hivi: heri mtu astahimilie
mstari wa 12. Heri mtu astahimilie majaribu,
majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima.
maana akisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima.
Ya uzima.
Moja ya taji zitakazokuwa zikigawiwa pale kwenye ile hukumu ya watakatifu ni taji ya uzima. Haleluya.
Amina.
Lakini pia utasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya pili mstari wa 10. Ufunuo sura ya pili mstari wa 10. Nataka tusome kwa sababu kuna wengine ukiwaambia wakasome nyumbani, wengine ndio imeishia hapo. Haleluya.
Amina.
Kwa ni vyema tukasoma tukasikia, tukienda nyumbani tunarudia. Ufunuo.
Ufunuo sura ya pili mstari wa 10 nasema, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kwa ukiwa mwaminifu katika mateso yako, hii taji itawakuta wale watu pia ambao familia zao zinawatesa kwa ajili ya wokovu wao. Zipo familia ambazo zinawabeza. Kuna wengine hadi wanaitwa wamechanganyikiwa. Umechanganyikiwa wewe. Wengine hadi wanadharauliwa, wengine hadi wanatengwa. Sikiliza, usilie, kuna taji. Usilie, kuna taji. Familia ikikwambia wewe hauna kitu, wewe unaona, watakubeza kutokana na vitu usivyo navyo. Watakwambia unaona, leo umeokoka huna hata 100. Usilie. Waambie sina 100 lakini nina taji. Kipindi mwenye 100 umemwacha kwenye dhiki kuu, wewe hapo uko kwenye taji. Wapendwa, alikuwepo mtu anaitwa Lazaro na tajiri. Tajiri si ndo alikuwa anajiona yeye ndio kila kitu? Si kwenye familia yetu pia si kuna matajiri? Wakikuona unamkiri Yesu alafu huna kitu, cha kwanza anaanza kutumia hali yako mbaya ya uchumi kuupiga wokovu wako. Raha pale ambapo una wokovu alafu una hela, hapo uko salama. Hapo uko salama, hawana cha kuongea, unakuta tu anapita tu kama amenyeshewa na mvua. Lakini usilongwe wewe unanena kwa lugha huko kwenye chumba, rika ta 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 ta, umeme ukikatika huna hata lugha ya kusaidia hapo. Hey, atakwambia unaona? Unaongea vitu tatu visikii huko ndani, hata luku huna. Usije ukalia, kuna taji. Kuna watu wanaacha hadi wokovu kisa amesimangwa wewe mpaka sema jamani, kwani wokovu jamani, bwana tutakutana wokovu, tutakutana nao mbele ya safari. Lakini nakwambia hivi, taji lipo, na ndio maana muda mwingine Mungu anaruhusu ili upate na wewe taji.
Siku hiyo itakuwa ni siku ngumu sana. Usije kadhania ni rahisi kwamba taji la uzima limepita, hauna. Taji lisiloharibika limepita, hauna. Unasema he jamani, sasa mimi nitakuwa naishi wapi sasa katika kutawala na Yesu milele? Nitakuwa wapi mimi? Hey! Ni kama tunapoendaga shuleni alafu unakuta una mtoto pale, alafu nashangaa anasema tunataja tatu bora. Tuanze namba 3, mtu fulani mtoto wako hayupo. Tunakuja namba 2, mtu fulani mtoto wako hayupo. Namba 3, namba 1 hayupo. Unasema Mungu wangu, karoka na kulipuka. Huyo ni mtoto, huko ni taji, sio kitu kidogo. Na unaona kila unapokosa taji wanakuambia rudi nyuma. Kila taji ukikosa unaambia rudi wapi? Na nyuma yake sio hapa hadi hapa tena. Unakuta nyuma tu ya hatua moja mko tayari mnani mlimba. Hatua moja tu. Kwa sababu hatua ya Mungu haiwezi kuwa sawa na hatua ya nani? Ama taji usijikaona kama ni kitu kepesi. Kanakupa nafasi katika utawala wa Yesu miaka 1000 na kutawala milele. My friend, huna taji wewe. Utatuchemshia chai wewe mpaka uchanganyikiwe. Utakuwa house boy wewe tunavyotawala milele au house girl. Kwa hiyo epuka. Swala la taji ni kitu muhimu. Haleluya. Kwa kuna taji la uzima, lakini pia kuna taji la haki. Taji namba 4 ni taji la haki. Taji la haki. Umeandika? Taji la haki. Okay, hili ni taji ambalo watu wa Mungu wote wanaoishi maisha ya haki na kukimbia dhambi. Maisha ya haki na kukimbia dhambi. Wewe unaishi maisha ya haki na kukimbia dhambi, kuepukana na uovu, utavikwa taji la haki. Hapa ndio tunaona wale makomando wa imani, wale ambao wako radhi kwa ajili ya chochote, kwa ajili ya Kristo. Wewe ambaye unaweza kukimbia dhambi kwa ajili ya ufalme, utavikwa taji la haki. Hapa ndio tunamuona mtu kama Yusufu, komando Yusufu. Komando nani? Yusufu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura 39 mstari wa 9. Mwanzo 39 mstari wa ngapi? Wa 9. Yule ndio komando. Umefika?
Amen.
Ehe, soma.
Mwanzo 39 mstari wa 9 inasema, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala wa kunizuilia kitu chochote ila wewe. Kwa kuwa wewe u mkewe, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu?
Nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Mke wa Potifa anampenda Yusufu, halafu anamlazimisha aweze kutenda dhambi na yeye. Yusufu anakimbia. Huu ni komando. Yusufu anafanya nini? Anakimbia. Anasema, sipo tayari kumtenda Mungu dhambi ya namna hii. Haangalii starehe anayoitaka kuipata, anaangalia uaminifu wake kwa nani? Ukiwajaribisha wanaume 1000 unaweza kumkosa Yusufu. Wengine unakuta wanasali kabisa, tubariki chakula hiki. Kimetolewa bure, tapokea bure. Kwa hiyo wale makomando Kama Yusufu. Wale ndio ambao watavikwa taji ya nini? Ya haki. Watavishwa taji ya haki. Haleluya. Fungua Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 15 na wa 16. Soma.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 16 inasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Yes. Kumpenda Baba hakumo.
Ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Yatokana na dunia.
Na dunia.
Kwa kushinda tamaa za dunia hii lazima uvishwe taji. Kwa sababu tupo kwenye dunia ambayo uovu una nguvu. Kwa hiyo mtu akishinda, na ndio maana hapa tunasemaga shalom washindi. Kwa maana gani? Tunaona ushindi ndani yetu na kuutabiria ushindi pia. Kwa sababu tuko katika dunia ya kizazi ambacho, dunia ambayo ina uovu mwingi. Halafu kumbuka tumeokoka, ona mtihani ulipo. Tumeokoka lakini tumebeba miili ya uharibifu. Yaani inayookoka sio mwili. Roho ndio inayofanya nini? Sasa kumbuka roho imeokoka lakini mwili unaobeba tamaa wenyewe hauokokagi. Niambie hapo sasa. Si ni vita juu ya, yani una huku umeshika panga unajikata mwenyewe. Ona mambo yalivyokuwa. Ndio maana kuna taji la haki. Kwa sababu sio kawaida. Kinachookoka ni nini? Roho. Halafu katika maelekezo yote ya roho ni kwamba usitende nini? Dhambi. Halafu roho yenyewe imekaa kwenye mwili, mwili wa dhambi. Hiyo ni vita ya ndani. Haleluya. Ni vita ya ndani kwa ndani. Unatembea umeokoka, mwili unataka kuzini, roho haitaki. Maandiko yanasema roho i radhi lakini mwili. Kwa nini usivikwe taji wewe ukitoboa? Kwa nini usivikwe taji? Kwanza ni kitendo cha tatu tumenyakuliwa, tunakutana, hey, Maria upo? Hey, nimefika ndugu yangu. Kweli sasa hongera sana. Ah, dunia ile. Kwa kweli ile dunia sio mchezo. Tumetoboa sasa. Lazima tujipongeze siku hiyo. Lazima tujipongeze. Kwa sababu mtihani upo ni kwamba kama tungekuwa kinaokoka kila kitu, mwili unaokoka, roho inaokoka, maisha haya, ili taji kwanza lisingekuwepo. Na ndio maana tukifika kule hakuna tamaa, kwa sababu miili hii lazima ibaki. Tukienda na miili hii tutamchanganya Mungu. Unashangaa Mungu yuko pale, watu wanaanza kukonyezana hapo. Kwa ni lazima hii miili tuiache. No way, tukienda kule Mungu atatufukuza bure. Ni lazima hii miili tuisurrender huko. Tuikane. Unauliza wa kwako mwili, unaweza sio wangu. Basi atafukuzwa mmoja baada Mungu anabaki peke yake na malaika. Wako wapi wale wamekuja nimewaondoa wote. Hawana adabu. Kumbe ni miili. Pata picha, unachukua mwili wa uongo unaenda pale. Malaika anaanza tu umebeba huu mwili wa uongo. Malaika unaingia tu, umetoka hapa sasa, umetoka Marekani. Wewe sio Mtanzania wewe. Unaingia tu na kudanganya. Kwa lazima hii miili tuiache. Ni tukifika mbinguni tuwe na utulivu.
Tuwe na utulivu. Maana kuna wengine hii mili akiona tu ukuta anatamani kuruka. Kwa ukifika mbinguni shanga unaruka tu maua, unaruka hiki. Kwa lazima tujue kuna taji ya haki. Hiyo lazima. Na Bwana atusaidie tuweze kushinda. Haleluya. Tuitishe mili yetu kwa ajili ya haki. Tuitishe mili yetu hii ina vurugu nyingi, lakini tuweze kuitisha mpaka mwisho. Haleluya. Soma kitabu cha Yakobo tuone hapo. Yakobo sura ya 4 mstari wa 4.
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Umeona, ukiwa rafiki wa dunia unakuwa adui wa nani? Kwa lazima uvikwe taji. Katika dunia hii kuwa rafiki wa Mungu lazima uvikwe taji ukifika huko. Haleluya. Utaandika hapo na Timotheo wa pili, fungua Timotheo wa pili 4:8. 4:8.
4:8 inasema, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki,
Nimewekewa taji ya nini wapendwa? Baada ya nimewekewa taji ya haki.
ambayo Bwana mhukumu mwenye haki
Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile.
atanipa siku ile.
Come on. Kuna mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Bwana mhukumu wa haki atanipa siku ile taji ya haki.
Amen.
Haleluya. Sasa haraka nataka niende kumalizia kwenye taji ya utukufu. Taji ya utukufu. Umechoka? Umechoka wapendwa? Amina. Taji ya utukufu. Umeandika taji ya utukufu? Taji hii ya utukufu itatolewa kwa wale ambao wanatumika kwa ajili ya kuwalisha neno watu wengine, kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine kiroho, na kwa ajili ya kuzilea zile roho za watu wengine. Taji ya utukufu. Sisi tunaohubiri tutavikwa taji ya utukufu, kwa sababu mimi ninavyoongea sasa hivi ninyi wote roho zenu zinahudumiwa. Haleluya. Kwa nitavikwa taji ya utukufu. Na wewe hicho ulichokisikia ukienda kumsimulia mwingine atahudumiwa tayari, na wewe utavikwa taji ya nini? Ya utukufu. Na ukimfuatilia yule ukamwambia na kesho aje kwenye semina, ukampigia na simu ukamwambia aje, ujue pale unailea roho ya mtu tayari, wewe unaenda kuwa na taji ya nini? Ya utukufu. Kwa muda wote ambapo unamlea mtu kiroho, unamsaidia mtu kiroho, taji yako wewe ni taji ya utukufu. Haleluya. Nataka usome katika kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza.
Na wasii wazee walio kwenu,
Na wasii wazee walio kwenu,
mimi niliye mzee mwezi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa
na mshirika utukufu utakaofunuliwa.
baadaye.
Luka nenda mstari wa 4.
Na mchungaji mkuu atapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
Haleluya.
Amen.
Tutapokea taji ya utukufu ile isiyo kauka.
Kauka.
Haleluya wapendwa. Naomba niulize kanisa, kesho nataka niende kwenye dhiki kuu. Haleluya. Mambo ni mengi, nataka niyakave yote kwenye hii semina. Ukitoka hapa uwe mzito kidogo. Haleluya. Naomba niombe kibali kwako, kama utanipa dakika 5 nimalizie harusi ya mwana kondoo kwa dakika 5. Wangapi wananikubalia niendelee? Dakika 5 nimalizie harusi ya mwana kondoo, ili kesho moja kwa moja tuingie kwenye dhiki kuu, kwa sababu tuna mambo mengi. Siku 7 ni chache sana, mambo ni mengi sasa, Mambo ya kuelewa ni mengi. Sasa nataka tuende kwenye sherehe. Andika hapo harusi ya mwana kondoo. Mnakumbuka nilisema kwamba tuna hukumu ya watakatifu, ndio tumetaja taji zake, si ndivyo? Sasa tunataka tufanye sherehe harusi ya mwana kondoo. Haleluya. Harusi ya mwana kondoo. Tutaanza kufungua moja kwa moja kwenye Ufunuo sura ya 19 mstari wa 7 nenda hadi wa 9. Harusi ya mwana kondoo, andika Ufunuo sura ya 19.
Ufunuo sura ya 19 mstari wa 7 hadi wa 9. Inasemaje?
Na tufurahi, tushangilie,
Na tufurahi tushangilie.
tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja
Kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja.
na mkewe amejiweka tayari.
Na nani? Na nani?
Mkewe amejiweka tayari.
Mkewe amefanya nini? Amejiweka tayari. Haleluya. Sasa nataka uelewe tu, mahusiano ya Yesu na kanisa yamefananishwa na bwana harusi na bibi harusi. Halo? Shalom Washington. Kwa hiyo harusi ya mwana kondoo, kwanza uelewe tu kwamba Yesu alipokuwa anakuja kunyakua, pale alipokuwa ananyakua, alikuwa anawanyakua mabibi harusi. Tuko sawa sawa? Kwa sababu mahusiano ya kanisa na Yesu ni mahusiano ya bwana harusi na bibi harusi. Na ndio maana alipokuja kulinyakua kanisa, alikuwa anakuja kunyakua mabibi harusi, ambao tukifika pale sasa, msishangae nasema tukifika pale sasa, hamna namna. Haleluya. Hamna namna. Mkuu, tukifika pale wote sisi ni mabibi harusi. Hamna namna. Hamna namna. Uzuri tutakuwa tumevishwa mili ya utukufu. Kwa hata kile kiburi cha kusema wewe mimi baba, hauna. Ukifika kule baba ni mmoja tu. Wote tunainama pale, tunasujudu pale, tunasema mtakatifu ni wewe, ujae kwa jina la Bwana. Wewe peke yako unastahili kupokea sifa, enzi na utukufu. Hakuna. Pale Bwana ni huyu mmoja tu. Wakati wa unyakuo Bwana ni huyu mmoja tu. Kwa nataka kutengeneza kisaikolojia. Huwezi shangaa kesho tumenyakuliwa afu kafika kule ukaanza kugoma. Ni kutengeneza tu kisaikolojia kwamba tukifika kule wote zina nani? Mabibi. Kwa sababu ndio mahusiano. Na hiyo anasema sherehe, harusi ya mwana kondoo. Yeye ndio bwana harusi na sisi hapa tutakuwa nani? Mabibi harusi. Umenielewa Lameki? Unielewe vizuri. Sio kafika kule ukasema, yani kwa mfano sasa. Sio kwa mfano, yani wewe kule ni bibi harusi. Haleluya. Ni kuandaa kisaikolojia. Na kuandaa kisaikolojia uelewe mahusiano yetu. Baada ya unyakuo sisi kote tunapigwa shela kama kawaida. Bwana harusi kama atatupaka wanja sawa. Sawa. Kama ataamua tuvike mawigi sawa. Lakini tukifika kule wote sisi ni wanani? Mabibi harusi. Mabibi harusi wote sisi ni mabibi harusi. Soma Yohana sura ya 3 mstari wa 29.
Yohana sura ya 3 mstari wa 29 inasema, aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi.
Aliye naye bibi harusi ndiye
Bwana harusi. Lakini rafiki yake bwana harusi naye anayesimama na kumsikia aifurahia sana sauti yake bwana harusi.
aifurahia sana sauti yake nani?
Bwana harusi.
Bwana harusi. Na ndio maana wanaume wote tupo hapa. Wanaume tupo. Wanaume tupo. Ni nani asiyefurahia neno la Kristo? Ni nani hapa asiyefurahia neno la Kristo? Mimi ni wa kwanza nafurahia neno la Kristo. Ni nani anayesikia neno la Kristo roho yake inachanganyikiwa? Wote tukisikia neno la Kristo roho yetu inafanya nini? Ndio ujue mwanaume anaongea. Ukisikia neno la Kristo roho inafanya nini? Inafurahia. Mwanaume anaongea. Leo mwanaume humu ana hali mbaya sana. Mmoja ananikonyeza, nimekuja na mke wangu, tafadhali nilinde.
Sisi tukafika nyumbani heshima ikapotea. Anza unanitesa hapa tu kwa sababu tuko duniani. Subiri tufike mbinguni. Uniambie kitu tukifika mbinguni wewe. Haleluya. Lakini ndio kweli. Tukisikia neno la Kristo wote tunaona kama vitoto vichanga vinaruka tumboni. Mimi nikisikiaga neno la Kristo ninaona kama nachanganyikiwa hivi. Nilikuwa sielewi kumbe mwanaume anafanya nini? Kuna nyakati wanaume unakaa pembeni, yupo mwanaume wa wanaume. Au mjaisikiaga mwanaume wa wanaume yupo, usinyanyue mabega. Uwe na kiasi. Kuna nyakati mwachie mwanaume wa wanaume afanye nini? Aongee. Na ndio maana hata mkigombana na mke wako, sio mnataka kumuomba mwanaume. Haleluya. Si mnakujaga baba, naomba tuombe, tuombe. Bwana atengeneze ndoa yangu, tuombe, tuombe. Unamuomba nani? Unamuomba mwanaume wa wanaume. Unapoenda kuomba wewe mwanaume, unapoenda mbele za baba kuomba juu ya ndoa yako, ni kwamba pale unapo ni mwana pale wewe sasa sio kwamba wanaume wako wanarudi pale utakapokuwa na mke wako. Lakini unapoenda mbele za baba wanaume hamna. Kwa sababu hawezi akawa wanaume wawili. Kuna nyakati lazima mwanaume abaki Mungu. Tukubali kwamba yupo mwanaume wa Haleluya wapendwa.
Wanaume.
Leo ni siku njema Bwana ameifanya. Tukomae tu tukubaliane na ukweli. Haleluya. Hizi ndevu zinaonekana tu kwa hao. Kuna viwango vya kiroho ukienda ndevu hazionekani. Kwa sababu gani? Mwenye ndevu yupo. Haleluya. Mwenye ndevu. Na ndio maana wewe mwenyewe unamfukuzaga kijana wako akishakuwa na ndevu nyingi afa anazubazuba pale nyumbani anakoroma. Unaambia sikiliza, hatuwezi kuwa wanaume wawili hapa nyumbani, katafute kule. Unataka ubaki peke yako. Hata Yesu mwenyewe kuna nyakati anabaki kama mwanaume. Na ndio maana anakueleza habari na ratiba ya harusi na unaisikia. Yaani ratiba ya harusi tunaelezwa hapa. Jamani wanaume, hii ndio harusi tunaambiwa leo. Ratiba ya harusi ipo. Hapa wote tumevaa pete za engagement katika ulimwengu wa roho. Hali ni ngumu. Haleluya. Ndio kweli. Ndio kweli. Ndio kweli. Hizi vurugu tunaishia tu kwa wake zetu, lakini kuna nyakati akikoroma yeye wote mmekaa kimya. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu sisi tumetolewa mahari. Wote tumetolewa mahari ya damu pale msalabani. Ile ilikuwa ni mahari. Brother, tumelipiwa. Tumelipiwa. Imelipwa gharama yote. Kama mahari imelipwa yote. Umepanga ng'ombe 10, zimelipwa zote. Tujiandae na harusi. Tujiandae na harusi, hamna namna. Lazima tujiandae na nini? Na harusi, protocol. Harusi jiandae baba, hamna namna. Mahari imelipwa yote. Mwanaume amekuja, amepigwa, amepigwa, ametemewa mate, analipa mahari. Kuna mtu anamnunua kwa kazi ya msalaba, akapigwa, akatandikwa pale, alafu akasema Eloi, Eloi lama sabakitani. Utaongea nini? Utaongea nini? Hauna cha kuongea. Subiria harusi. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima tuelewe kwamba hii sherehe ni nzuri sana na tutaifurahia kweli. Tutaifurahia kweli. Hata mimi nina hamu nayo sana. Nina hamu nayo sana. Yeah, ninayo hamu nayo sana hii sherehe. Ninayo hamu nayo sana. Haleluya. Hebu soma Waefeso. Soma kwanza Wakorinto wa pili sura ya 11.
Mstari wa pili.
Maana naonea wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi.
Rudia. Rudia.
Wakorinto wa pili sura ya 11 na ule mstari wa pili nasema, maana naonea wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume
Naonea wivu. Wivu wa Mungu. Naliwaposea mume
mmoja ili nimletee Kristo bikira safi.
ili nimletee Kristo bikira safi.
Safi.
Sisi mbele za Kristo ni mabikira. Oh, Mayombo kubali tu. Haleluya. Ni mabikira safi kabisa. Tumeandaliwa kwa ajili ya mwanaume. Haleluya. Taarifa njema. Haleluya. Ni taarifa njema, zipende tu. Huzielewi kwa sababu umevaa mwili wa uharibifu. Haleluya. Ukivaa mwili wa utukufu utaelewa. Ukivaa mwili wa utukufu utafanya nini? Utaelewa. Haleluya. Fungua Efeso sura ya 5 mstari wa 25.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda nini?
Kanisa.
Umeelewa hapo?
Amen.
Kwamba yeye, wewe mwanaume umpende nani? Mke wako kama yeye Kristo alivyotupenda kanisa. Yaani sisi ni wake, tumependwa. Anaambia na sisi pia wanaume tuwapende wake zetu kama yeye alivyotupenda sisi wake zake. Ndio Injili, usikatae. Huwezi kataa Biblia. Ametufananisha kwa ukweli. Anatufundisha upendo ambao yeye tayari ashatupenda. Oh, endelea.
Akajitoa kwa ajili yake.
Akajitoa kwa ajili yake.
Kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno,
Yes.
apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Yes.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa.
Yes.
Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja.
Yes.
Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe.
Umeelewa hapo sasa? Unaelewa neno? Anasema hiyo siri ni kubwa sana, lakini mimi nawaambia kwa ajili ya Kristo na kanisa lake. Haleluya. Kristo na nani? Na kanisa lake. Na ndio maana Yesu anatulinda sana, anatuambia tulinde bikira zetu kwa utakatifu, kuwa na moyo safi pasipokuwa na mawaa. Haleluya. Utakatifu ndio bikira zetu. Kwa Kristo utakatifu ndio bikira zetu.
Amina.
Usafi wa roho, kutokuwa na moyo wenye kunyanzi wala mawaa. Biblia inasema ndivyo anavyotutaka sisi kanisa tuwe hivyo wasafi. Anafananisha utakatifu na bikira. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapokuwa mtakatifu, unapokuwa huna kunyanzi, unapotembea kwenye mambo yote sawa sawa na maelekezo ya neno la Kristo, unailinda bikira yako. Sasa sio tunafika mbinguni unasachiwa bikira huna. Umezipenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Na wote wasiokuwa na bikira Mahali pao ni kwenye jehanamu ya moto.
Ya moto.
Wanaoingia mbinguni ni wenye bikira tu, wasafi, watakatifu, walioyaacha yote wakamshika Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa sherehe hizi zitafanyika kabla ya Yesu kurudi hapa duniani na kutawala milele. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anaandaa mabibi harusi kwa ajili ya kuja kutawala nao. Sherehe ile ndio maana inafanyika mwishoni. Baada ya kufanyika hapo sherehe, ndio kutakuwa kuna kurudi kwa Yesu mara ya pili. Atakuja hapa yeye akiwa Bwana, na sisi mabibi harusi tutatawala milele. Haleluya. Mungu abariki sana. Wangapi wamenielewa siku ya leo? Haleluya. Shangilie Bwana Yesu tena kwa makofi. Shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi. Wangapi wamebarikiwa siku ya leo? Tukutane kesho. Kesho tutaanza na somo la dhiki kuu. Haleluya.
Amen.
Swala la dhiki kuu.
Dhiki kuu.
Amen. Shika sadaka yako sasa kwa Bwana.